Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Media personality and turn musician Oga Obinna ameachilia ujumbe about Dem wa Facebook kabla ya mwaka wa 2024 kuisha pale, na hivi sasa inaashiria kwamba huu mwaka wa 2025 Dem wa Facebook atakuwa under management yake ambayo hatakuwa anahusikana pale. Na wacha tuangalie mwaka wa 2024 umekuwaje kwake Dem wa Facebook. Mwaka wa 2024 umekuwa mwaka mafanikio sana kwake Dem wa Facebook baada ya kuungana mkono na Oga Obinna, kitu ambacho kiliweza kumwezesha Dem wa Facebook kuweza kujulikana na kuwa kipenzi cha wengi. Na kabla Oga Obinna aweze kupatana na Dem wa Facebook, Dem wa Facebook alikuwa hajulikani kabisa, alikuwa anajulikana tu kidogo na brand yake ilikuwa ndogo sana. Na baada ya kupatana na Oga Obinna ambaye ana uzoefu sana katika entertainment industry, amewezesha Dem wa Facebook kuweza kujulikana na kuwa kipenzi cha wengi. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo Oga Obinna aliwezesha na amekuwa akijaribu kuyaongelelea kuhusu management ya Dem wa Facebook, na ni kana kwamba Oga Obinna anaona kwamba hii management ya Dem wa Facebook ni kana kwamba haina uzoefu, na hii iliweza kupelekea meneja wa Dem wa Facebook mwaka uliopita kwenda mbele na kusema kwamba hajakuwa na uzoefu sana katika kumaneja mtu yeyote isipokuwa mke wake, na akaweza kusema kwamba Dem wa Facebook alikuwa mtu wa kwanza yeye kuweza kumaneja. Na pia hii imeweza kuonekana kwamba pia mafans wamekuwa akiongea sana na kusema kwamba Dem wa Facebook anajiachilia sana na kupiga content na watu ambao hawamsaidii, wengi wao wanataka tu kumtumia. Na hii ikaweza kupelekea Oga Obinna kuweza kuachia ujumbe pale kwenye ukurasa wake wa social media na kuweza kusema hivi: Dem FB management, it's 2025. The mistakes done in 2024 are lessons. Learn from them and do better. A lot of people will be watching now that you are full autonomy. Make her shine, make her great. Manage her pragmatically and logically, not emotionally. Consult more from the ones who did it before you. There's no monopoly of ideas. Manage the business brand, not the person, and learn the art of discernment between the two. Happy New Year, Dem wa Facebook. Ukiangalia vyema kabisa kwenye hii message ya Oga Obinna anatoa ushauri kwake Dem wa Facebook management na kuweza kuambia kwamba waweze kuhakikisha kwamba wanafanya juu chini kuweza kufanya Dem wa Facebook ameweza kushine na anafanya vyema kabisa. Na pia kuna jambo lingine ambalo Oga Obinna alienda mbele na kuliguzia about mafans wa Dem wa Facebook ambao hapo awali mwaka uliopita waliweza kufanya kwamba Dem wa Facebook akaanza kutokuacha kufanya kazi na Dem wa Facebook kwa sababu walianza kumuingilia sana na wakaanza kuwapiganisha vichwa kati yake na Dem wa Facebook na pia timu nzima ambayo wanafanya kazi nayo, na hii ikaweza kupelekea Oga Obinna kufanya kuwa na postponement ya the weekly show, kitu ambacho chanzo kikuu cha kuweza kufanya hii postponement ilikuwa hawa fans. Na hivi sasa Oga Obinna pia alienda mbele na kuweza kutoa ujumbe kwa hawa mafans na akaweza kusema hivi: "For Dem FB fans, sycophancy without accountability is pointless and useless. Support her and positively criticize her and make her better. The wall of insults you have created around her, insulting people who get associated with her, will hurt her brand, and the wrong land for few other brands will be uncomfortable working closely with her in fear of your unwarranted power over her. She will be isolated, and remember, every industry requires teamwork. She can't work alone. We thrive on partnerships and referrals in the entertainment business." Ukiangalia vyema kabisa, Oga Obinna anawapa ushauri mashabiki wa Dem wa Facebook waache kumwingilia sana, ni kana kwamba hao ndio wana run brand yake, Itafanya aweze kukosa brand ambassador deals. Guys, what's your comments about this?